وأشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يقول مصطفى صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار، آمين. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا، أي حفيظا كما قال المفسرون. ويقول جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، اقرأوا قول الله تعالى إن شئتم في كتابه الكريم: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ويقول سبحانه سبحانه: إن للمتقين مفازا. بذلك قالوا: إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تكلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وجعل لي لسان صدق في الآخرين وجعلني من ورثة جنة النعيم. ويقول سبحانه وتعالى: وإذ يرفع إبراهيم القواعد وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، ndugu zangu katika imani, baada ya shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani kipenzi wa umma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tuchukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuchagua wengi katika wachache kuweza kuhudhuria hii Ijumaa. Hadhihi min ni'matillah, hakika hii ni miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili, nichukue fursa hii kuwahusia ndugu zangu katika imani, pasi na kuisahau nafsi yangu kwa swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Imekuwa ni kawaida ya Waislamu pindi ambapo wanakutana, jambo la mwanzo lazima yule ambaye anazungumza wahusie ndugu zake kuhusu uchamungu. Kwa nini? Kwa sababu uchamungu ndiyo sababu inaweza kumfanya mwanadamu aweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitamnufaisha mtu mali wala watoto isipokuwa yule ambaye ataenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala ana moyo ambao ni salama. Wa amma mawdhu'u khutbatina al-yawm, ama maudhui ya khutba yetu ya leo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, nimechagua maudhui sengine kila mmoja akaijua hii maudhui, na sengine mtu akaijua lakini bado hajafikia daraja ya kuifanyia kazi maudhui hii. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba matabaka mbalimbali. Kuna wale ambao wapo juu, kuna wale ambao wako chini, na kila mmoja kuna kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia ambapo anaweza kuacha athari yake ikawa ni yenye kutajwa hapa duniani. Maudhuu khutbatina al-yawm, ma atharuka al-madhkur ba'da hayatik. Maudhui yetu ya leo ni swali lazima kila Muislamu ajiulize, kuanzia mimi mzungumzaji hata nyinyi wasikilizaji, lazima kila mmoja ajiulize, ma atharuka almadhkuru ba'da hayatik, ni ipi athari yako itatajwa baada ya wewe tayari umeshaondoka katika mgongo wa ardhi? Ni ipi athari yako ambayo watu watabaki wanaitaja athari hiyo kwa wema baada ya kuwa wewe umeelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni maudhui fulani ukitaja kichwa cha habari saa ingine kullu muslimin arifa, kila Muislamu tayari ametambua ni kitu gani ambacho kinakusudiwa. Lakini sio kukusudiwa tu, je, utendaji kazi wako ukoje katika swala kama hili? Maana katika mambo muhimu ujue wewe lazima uache athari ambayo itatajwa kwa wema baada ya kuwa wewe utaondoka hapa duniani. Ma atharuka almadhkuru baada hayatik, ni ipi athari yako ambayo itatajwa baada ya kuwa wewe tayari umeshaondoka? Ndugu zangu katika imani, tukiangalia maswahaba wa Rasulullah, maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takriban kila sahaba alikuwa anachezea katika nyanja zake, katika eneo yake, anafanya kwenye pati yake, kwenye pointi yake, ambaye sahaba anaona kabisa mimi nikiondoka itakuwa ni sababu ya mimi kuweza kutajwa kwa vizuri kwa wale ambao watakuja baada yangu. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, katika dua zake maarufu alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala utajo ambao ni mzuri. Bidhalika qala Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hivyo amesema Allah, waja'alni lisana sidqin fil akhirin. Ibrahim anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia, ye Allah, na kuomba unijalie utajo ambao ni mzuri kwa wale ambao watakuja baada yangu. Wallahi mimi naamini tuliopo hapa kila mmoja anaweza kuplay pati yake, kuwa na sehemu yake ambaye inaweza kuwa akatajwa kwa uzuri. Masahaba ndio hivyo walikuwa. Ala tasmauna anna Aba Hurairah radhiyallahu anhu, je, amsikia kwamba Abu Hurairah radhiyallahu anhu alikuwa ni katika rawi wa hadithi? Hivi ni hadithi 10 zinaweza kusomwa alafu asitajwe Abu Hurairah radhiyallahu anhu? Je, mjasikia Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa ni mtu wa kheri, sahibul infaq, sahibu wa kutoa, alikuwa ni mtu ambaye anatoa. Ndo sehemu ambayo aliplay part yake mpaka leo tunamtaja, bali Allah subhanahu wa ta'ala anzala fihi Qur'anan, Allah alitaja akateremsha Qur'ani kwa ajili ya Abubakar Siddiq. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Je, atusikii Khalid ibn Walid aliplay pati yake hivi? Utataja vita gani eti akawa Khalid ibn Walid eti ayupo katika vita hiyo na hajashinda? Bali Khalid mwenyewe anasema nimepigana vita zaidi ya 100 na vyote nimeshinda. Ndugu zangu, katika vitu Waislamu tunakosa mipangilio ni kujua wewe unatakiwa uwe wapi na mimi niwe wapi na yule awe wapi. Lengo na madhumuni ni kuipeleka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe leo una mali, chezea sehemu yako ya mali kuitafuta pepo ya Allah. Chezea sehemu yako ya mali kutafuta utajo ambao ni mzuri. Ibrahim pamoja na unabii wake anamwomba Allah, waja'alni lisana sidqin fil akhirin, e Allah nijalie utajo kwa watu ambao mzuri, kwa wale ambao watakuja baada yangu. Lakini leo cha ajabu, Waislamu sisi tumekuwa hatuna mipangilio. Leo wewe ni mfanyabiashara, wewe una elimu, hebu play part yako, kaa katika sehemu yako, ili uweze baada ya kuondoka ufanye kwa ajili ya Allah, baada ya kuondoka utajwe kwa kile ambacho ulikuwa unakifanya. Cha ajabu leo inawezekana mtu akafa akaondoka kwa Allah na wala hana athari yoyote ambaye ameiacha. Bidhalika qala shair, hivyo ndo maana akasema mmoja katika watu wa hikma wa shair, qaumun wama matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwatun. Anasema mmoja katika watu wa hikma, qad mata qaumun, kuna watu wamekufa, wama matat makarimuhum, lakini yale mambo yao yalikuwa mazuri ya jafa yanatajwa mpaka leo. Hivi leo tukimtaja Abubakar Siddiq tunasemaje? Leo tukimtaja Khalid ibn Walid tunasemaje? Bali sio mbali huko tu. Je, tukiwataja wanachuoni tunasemaje? Rahimahumullahu taala, kitu ambacho walifanyia juhudi elimu yao mpaka wakawa leo wana utajo ambao ni mzuri. Qad mata qaumun, kuna watu wamekufa, wama matat makarimuhum, lakini yale mazuri yao ya jafa bado yanatembea duniani. Waasha qaumun, na kuna watu leo wameishi duniani, wa hum fi nnasi amwatu, kwa watu ni kama vile wamekufa, hawana athari yoyote, mchango wowote kwenye dini. Ndugu zangu katika imani, ma atharuka almadhkuru baada hayatik, ni ipi athari yako ambayo itatajwa baada ya wewe tayari umeshaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mimi kivyangu siamini kwamba kuna mtu ambaye anakosa sehemu ya kucheza, sehemu ya kuwa anafanya jambo baadaye akatajwa walau kidogo kwa wema, akatajwa mtu fulani, unaambiwa alikuwa kadha na kadha. Lakini cha ajabu mtu amekuwa kwamba anaishi duniani lakini kana kwamba hayupo, ana mali lakini hajulikani kana ana mali, hana mchango wowote kwenye Uislamu. Lakini mtu mwingine ana ilmu lakini haijulikani ilmu yake anaitumia vipi, anaifundisha vipi. Ndio maana huyu mshairi anasema waasha qaumun, kuna watu ambao wameishi lakini wahum fi nnasi amwatu, lakini kwa watu ni kama vile wamekufa kabisa, wala hawana habari. Ndugu zangu katika imani, ma atharuka almadhkuru baada hayatik, ni ipi athari yako utaiacha baada ya kufa kwako? Tuangalie masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in walikuwaje katika swala zima la kuacha athari zao. Walikuwa vipi masahaba wa Rasulullah katika swala zima la kuacha athari zao, hata yudhkarun, mpaka wakawa ili waweze kutajwa, mpaka wanatajwa masahaba wa Rasulullah. Cha ajabu, kuna kampeni maalum sasa hivi ya mashia kuwatukana hao masahaba. Sikilizeni kisa hichi. Atufail ibn Amr ad-Dawsi radhiyallahu anhu, Tufail alikuwa ni katika watu ambao ni washairi, watu ambao walikuwa wanayafahamu kweli maneno ya Kiarabu kabla islamihi wa baada islamihi, Kabla ya kusilimu kwake na baada ya kusilimu kwake, bali alipitia changamoto fulani pindi ambapo alipotaka kuingia katika Uislamu. Makuraishi walimwambia la tasma'u ila rasulillah ila Muhammadin, usimsikilize huyo Muhammad, inna lahu qawlu sa'ir, kwamba Muhammad ana maneno ya uchawi. Lakini tuache huko, historia ni ndefu, twendeni ni sehemu gani Tufail mpaka leo anatajwa Tufail ibn Amr ad-Dausi. Tunasema kweli kuna sahaba alipita. Siku moja Tufail baada ya mauti Rasulillah, baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faalat alkhilafatu ila Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, ule uongozi ukaenda kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Na hii ndio itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa kwamba baada ya Rasulillah, baada ya mtume, ukhalifa ulikuwa unastahiki kwa Abu Bakr as-Siddiq, sio kama kampeni ya sasa hivi ipo hiyo, kama muijui, ya kuwatukana masahaba wa Rasulullah. Naomba niwataje kwa majina, ingekuwa si vibaya ningewataja kwa majina wale ambao wamesimamia kidete kuwatukana masahaba wa Rasulullah. Wana kitu attaqi, kule kuficha, ukiwauliza na kana kwamba hawawatukani, lakini wamekalia msimamo wao sasa hivi, mbishano mkubwa sasa hivi wao ni kuwatukana masahaba. Hiyo kipindi chao cha kuwatukana kijafika, bali wameamua kila siku wakae watukane masahaba wa Rasulullah. Hebu tuwasikilize, tuangalie huyu At-Tufailu ibn Amri Ad-Dausi, katika kabila la Dausi, kabila moja na Abu Huraira, alikuwaje huyu mtu? Siku moja Tufail ibn Amr ad-Dausi radhiyallahu anhu, ilipokuwa katika uongozi wa Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, watu wengi baada ya kufa Rasulullah walikataa mambo mawili. Haya ni mambo maarufu sana. Walikataa kutoa zaka kwa sababu zaka walikuwa wanaitoa kwa Rasulullah. Lakini jambo lingine, watu hawa walidai utume baada ya kufa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na msimamo wa Abubakar Siddiq ilikuwa ni kuwapiga watu hawa mpaka watoe zaka, au wawapige watu hawa mpaka wasidai utume ambao wanaudai. Ndugu zangu katika imani, Tufaili siku moja ametoka vitani, yuko na masahaba. Ikafika usiku akalala Tufaili. Anaamka asubuhi, anawaambia masahaba zake, inni raaitu ru'yan, masahaba, kwa hakika mimi kuna ndoto ambaye mimi nimeiona leo, ni ndoto ya ajabu sana hii ndoto. Hebu naomba faabiruha li, hebu naomba mnitafsirie hiyo ndoto. Masahaba wakasema, ni ndoto gani ya Tufaili umeiota leo? Tufaili akaanza kuielezea ndoto ya ajabu sana katika tarehe, katika historia. Anasema, raaitu anna rasi qad huliqa, nimeona kuna ndoto yangu mimi kwamba kichwa changu kilikuwa kina nywele lakini kimenyolewa nywele kipara kabisa. Wa anna ta'iran, na kwamba ndege huyu, ndege wa kawaida, si ndege kwa maana ndege wa kula hawa, yakhruju min fami, na nimeona ndege anatoka katika mdomo wangu mimi. Haya, lingine la tatu anasema wa anna mra'atan, na kwamba nimeona kuna mwanamke fulani simjui, qad adkhalatni fi batniha, ameniingiza mimi katika tumbo lake. Wa raait, na nimeona katika usingizi wangu, anna ibni Amran, ya kwamba mtoto wangu wa Amr alikuwa ana mtoto wake Amr, bimaana yeye ana historia na mtoto wake ana historia. Kama muda utakuwepo, tutaje historia ili tuweze kuangalia ni vipi watu hawa waliacha athari zao. Na wewe leo unaondoka una athari gani? Kabla sijaendelea na kiswa hivi, Waislamu hatuna watu wa kumaliza harakati zetu hapa? Kama wapo, kwa sababu gani wasijikusanye ikawa ndo athari yao ambayo inatajwa hapa duniani? Leo kila mmoja lazima aplay part yake, achukue nafasi yake. Una pesa, lazima ucheze kwenye eneo lako ambalo ukiondoka utatajwa.
Una kitu fulani, una ilmu, una Allah amekujalia hiyo alifu ba, basi cheza sehemu yako ambayo ukiondoka lazima uwe utatajwa. Usiondoke duniani amekufa mtu fulani, anaambiwa fatanan, alikuwa ni mfitishaji, bakhilan, alikuwa ni mtu ambaye bakhili, alikuwa ni mtu ambaye mkorofi. Usitajwe hivyo, ujue annasu shuhadaullahi ala al-ardh, watu ni mashahidi wa Allah katika ardhi. Ukitajwa kwa mabaya, ujue hayo mabaya ni ya sawa juu yako. Narjiu ila qissatina, turejee ndani ya kisa chetu cha At-Tufailu ibn Amr Ad-Dawsi radhiyallahu anhu. Jambo la mwanzo, Tufail aliwaambia masahaba, mimi kuna ndoto leo nimeiota. Akaanza kuitaja Tufail ndoto yake ambaye ameiota, akasema, ika mimi nimeona anna rasi qad huliqa, kichwa changu kimenyolewa nywele, wa anna ta'iran, na kwamba kuna ndege fulani kharaja min fami, ametoka katika mdomo wangu, sijui ni nini hii. Wa anna imra'atan, na kwamba kuna mwanamke fulani adkhalatni fi batniha, ameniingiza mimi katika tumbo lake, kanichukua kaniingiza tumboni kwake. Wa anna ibni Amran, na kwamba mtoto wangu Amr jaala yatlubuni hathithan, akawa ananitafuta mimi huku na huku. Masahaba wakamjibu Tufail, qalu khaira, wakasema Tufaili, usijali, hiyo ni khairi tu. Akasema wa amma ana, ama mimi kama Tufail, qad awwaltuha, nimeitafsiri hii ndoto ina maana gani kwangu mimi. Masahaba akasema famahu, una tafsiri gani hiyo? Tufail akaanza kutaja ile ndoto ambayo aliiona ambapo alikuwa amelala, na hii ilikuwa ni miongoni mwa athari Tufaili ambazo aliziacha. Ud'u rabbakum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ndugu zangu katika imani, baada ya hutuba ya pili, baada ya hutuba ya kwanza ambayo tunazungumzia ma atharuka almadhkur baada hayatik, Muislamu, ni ipi athari yako ambayo itatajwa kwa wema baada ya kuondoka kwako? Tatizo sio athari, tatizo ni athari gani unaiacha. Kila mmoja anaweza kuwa na athari yake ambayo anaiweza kuiacha duniani, lakini lazima ujiulize, nitaacha athari gani? Narji'u ila qissatina, turejee ndani ya historia yetu. Je, Tufail alitafsiri vipi ndoto ambayo alikuwa ameiona? Tufail akasema, wa amma ana qad awwaltuha, mimi nimetafsiri ndoto yangu ambayo nimeiona. Haya, umeitafsiri vipi Tufail? Akasema wa amma anna ra'si qad huliqa, na ama kule kichwa changu kimenyolewa, kwamba kuna mtu amekuja amekinyoa, amenyoa kichwa changu nywele zote hamna. Fadhalika yuqta'u, maana yake hii ndoto yangu hii, kichwa changu kipo karibuni kukatwa katika vita. Angalia masahaba walipokuwa wanauona wa mbali, subhanallah. Kichwa kimenyolewa, lakini yeye tayari ameshaona kwamba kwa uwezo wa Allah na ilhamu, kupewa ilhamu na Allah kwamba wa anna rasi qad uliqa, kwamba kichwa changu kimenyolewa leo, fadhalika yuqta'u, maana yake kichwa changu leo kuna siku kitakatwa kichwa changu. Jambo la pili katika yale mambo manne akataja la pili, akasema wa amma ta'ir yakhruju min fami, na ama kule ndege anatoka katika mdomo wangu mimi, maana yake nini? Fadhalika ruhi yakhruju min fami, na hiyo ni maana yake kwamba roho yangu mimi itatoka mdomoni kwangu. Ya subhanallah, angalia tafsiri ya ndoto, ukiangalia ni kana kwamba mambo yanaendana, na bado yuko duniani anaanza kujitabiria athari yake ambayo ataiacha duniani. Wa amma ta'ir, Na ama yule ndege ambaye ametoka, yakhruju min fami, atoka mdomoni kwangu, bidhalika ruhi yakhruju, hiyo maana yake ni roho yangu itatoka karibuni. Wa amma imra'atun, na ama yule mwanamke, adkhalatni fi batniha, ameniingiza mimi tumboni mwake, fatilka al-ardhu tuhfaru li, hiyo ni ardhi ambayo itachimbwa kwangu mimi, wa udfanu fiha, nitazikwa katika ardhi hiyo. Ya Allah, angalia mtu anatafsiri ndoto yake, athari yake ambayo anaweza kuiacha. Akamalizia jambo la nne, na kwamba wa anna ibni Amran wa amma ibni anna ibni Amran yatlubuni, na kwamba ikiwa mtoto wangu anitafuta mimi. Alikuwa ana mtoto wake anaitwa Amr, Amru ibn Tufail, Amru ibn Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Yeye alikuwa anaitwa At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi min qabilati ad-Dawsi, katika kabila la Dawsi. Na akasema kwamba ikiwa mtoto wangu mimi ananitafuta, maana yake nini? Bidhalika yatlubu shahada, mtoto wangu pia atakuwa anaitafuta shahada ili aweze kukutana na mimi tufe pamoja, yani tufe baada nikifa mimi kwenye vita na yeye afe kwenye vita. Bidhalika qala Allah, na hivyo ndio ambavyo Allah amesema, walladhina amanu, na wale ambao wameamini, wattaba'atuhum dhurriyatuhum biimani, wakafata familia zao kwa imani, wakaamini Allah subhanahu wa ta'ala, alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha peponi na familia zao. Mtoto ana baba ana athari, mtoto ana athari yake. Ndugu zangu katika imani, Tufail radhiallahu anhu hakukaa muda mrefu, ikaja ghazwatul Yarmouk, akauliwa Tufail kama vile alivyokuwa anajitabiria. Tufail radhiallahu anhu inafika vita vya Yarmouk, anakatwa kichwa Tufail radhiallahu anhu kama vile alivyoota katika ndoto yake ambaye aliiota. Je, leo tukimtaja Tufail tunamtaja katika mchango wake upi katika Uislamu? Una mchango gani? Mimi na mchango gani? Wewe una mchango gani? Angalia sehemu yako ambayo unaiweza. Hauwezi ukaweza kila sehemu ukaiweza, hamna. Tafuta sehemu yako ambayo unaiweza, uwe hapo. Hata kama ukawa wewe ni mtu ambaye unaweza kusimama kiamu layl, simama ukweli. Hiyo ndo athari yako ambayo inaweza kutajwa baada ya kuondoka kwako wewe, ukawa una salama mbele ya Allah. Namalizia, historia ni ndefu sana, la yattasi lana alwaqt, wakati hauwezi kutucheleza kutaja mambo yote tukiwa katika makamu haya. Namalizia mtoto wake Amru ibn Tufail ibn Amri ad-Dawsi. Mtoto wake alikuwa vipi? Moja katika vita katika kipindi cha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mtoto wa Tufail Amru ibn Tufail aliingia yeye pia katika vita moja katika vita, faquti'at yaduhu al-yumna, mkono wake wa kulia ukawa umekatwa sehemu zake za hapa, ukawa haupo. Mtoto huyu siku moja Umar bin Khattab radhiallahu anhu, zama zake za ukhalifa wake, fautiya lahu bit'am, Umar siku moja ameletewa chakula, fatanaha ibnu At-Tufail, akawa amejitenga. Amru ibn Tufail amejitenga na chakula kile, hataki kukisogelea. Masahaba wamejikusanya kwa ajili ya tayari Mtume Muhammad amekufa, Umar amekufa, Abubakar amekufa. Kipindi cha Umar bin Khattab radhiallahu anhu kimeletwa chakula, fatanaha Tufail ani ta'am, Tufail akawa amekaa mbali na masahaba, hakusogelea chakula cha jamaa. Umar bin Khattab radhiallahu anhu akamwambia Tufail, akamwambia Amr ibn Tufail, la'allaka ta'akharta 'an at-ta'am, huenda wewe umejitenga kula chakula khajalan an yadik, kwa sababu ya kuogopea mkono wako huo ambao haupo, uko sehemu nusu tu, hawezi kula na mkono wa kulia. Alikuwa anakula na mkono wa kushoto, saa nyingine alikuwa anakula hivi, akaona aibu kula na masahaba mbele, huku anamuona anatumia mkono wa kushoto, hana mkono, anafanyaje Tufail?
Umar bin Khattab alizungumza maneno ambayo yalimpa moyo sana, akamwambia wallahi, namwapia Allah, lan adhuqa hadha ta'ama, sitoonja, sitokula chakula hichi ambacho unakiona, hata taklitahu biyadika almaqtu'a, mpaka ukichanganye chakula hichi na mkono wako ambao umekatika. Akasema maneno haya, wallahi, namwapia Allah, ma raaitu ahadan, sijawahi kumwona yoyote, ma raaitu ahadan, sijawahi kumwona mtu yoyote, baadhuhu fil janna, baadhi ya kiwiliwili chake kipo peponi, wa huwa fi dunya, angali yeye yuko duniani, illa anta ya ibn Tufail, isipokuwa wewe mtoto wa Tufail. Ya subhanallah, mtu yuko duniani, mkono umetangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tuseme ni makubwa kwetu. Haya wewe hilo ambalo unaliweza ni lipi? Ukaacha athari yako ikawa unatajwa kwa wema, usiondoke tukae wakaanza watu kukutaja kwa mabaya. Kana fatanan, alikuwa mfitinishaji. Kana bakhilan, alikuwa jibakhili. Kana kadha wa kadha wa kadha wa kadha, alikuwa hivi na hivi na hivi. Ma atharuka almadhkuru baada hayatik, ni ipi athari yako itayotajwa kwa wema baada ya kuondoka kwako? Maazimio ndani ya hutuba yetu yote hii, kila Muislamu azimie sehemu ambayo anaiweza kuendesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekujalia mali, si lazima hapa tu, labda unaweza kusema anapigia debe sehemu ambayo labda ndo ametoa hutuba. Si hapa tu, unaweza malizia sehemu fulani. Hivi leo ukajenga gorofa mbili au moja pesa, najua kuna watu wanaweza hilo, lakini bado maazimio hatuna. Leo ukatajwa kwa wema, umeondoka kwa Allah, watu wanakutaja kwa magorofa fulani ya Qiblataini ya sehemu fulani, ni mtu fulani aliijenga. Hauwezi hapo, una ilmu ambayo Allah amekujalia walau kidogo, hebu itoe ilmu yako. Unaweza sehemu fulani kucheza pati yako, fanya hivyo. Muislamu lazima tu utakuwa kuna eneo ambalo unaliweza, hilo eneo lifanyie kazi. Ndugu zangu, namalizia maazimio haya, narudia mfano. Jamani, utasoma hadithi mbalimbali, mara chache kusikia an Khalid ibn Walid, ni mara chache kusikia hadithi inamzungumzia Khalid ibn Walid, ameipokea Khalid ibn Walid, na ni mara chache sana kuisikia eti Abu Huraira labda aliingia vitani. Sa inawezekana kuna tarehe ameingia, lakini hakujulikana, ilikuwa sio pati yake. Khalid ibn Walid ilikuwa pati yake ni vita, huyu ikawa ni hadithi, yule ikawa ni kujitolea, yule ilikuwa ni kadha wa kadha wa kadha. Muislamu, maazimio tokanayo, ondoka na athari hapa duniani ambayo itatajwa baada ya kuondoka kwako. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم اجعلنا من الذين يذكرونك قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.